Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata vifaa vyote unavyohitaji. Utahitaji screwdriver, betri mpya ya Lenovo IdeaPad 530S na sehemu safi ya kazi. Kwanza, zima kompyuta yako na uondoe kabla ya umeme. Kisha, geuza kompyuta yako chini na uondoe kifuniko cha nyuma kwa kutumia screwdriver. Kuwa mwangalifu usiharibu vidokezo vya screws. Baada ya kufungua kifuniko, utapata betri iliyosimikwa kwenye motherboard. Angalia kwa makini uhusiano wa betri na motherboard. Ili kuondoa betri, fungua clips za upande wa betri kwa kutumia vidole vyako au zana nyepesi. Hakikisha unafanya hivyo kwa uangalifu ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine za kifaa chako. Sasa, chukua betri mpya na uweke kwa mfumo ule ule ambao ulitumiwa kwenye betri ya zamani. Hakikisha clips zimefungwa vizuri kwa kuzingatia uhusiano wa umeme. Baada ya kuweka betri mpya, weka kifuniko cha nyuma na ushirikishe screws vizuri. Hakikisha hakuna sehemu iliyobaki wazi ili kuepusha matatizo ya joto au uhusiano wa umeme. Baada ya kumaliza, geuza kompyuta yako na uunganishie kabla ya umeme. Angalia kama kompyuta inachaji vizuri. Ikiwa unapata matatizo yoyote, jaribu kuangalia tena uhusiano wa betri. Ni muhimu kuhakikisha kila kitu kimewekwa sawa ili kompyuta yako ifanye kazi vizuri. Fanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako kwa kutumia programu maalum kama Lenovo Vantage ili kubaini kama kuna matatizo mengine yanayohusiana na betri au mfumo mzima. Ikiwa hujisikii kujaribu hii nyumbani, kuna huduma nyingi za kuchukua nyumbani ambazo zinaweza kusaidia. Bei za huduma hizi zinategemea eneo lako lakini zinaweza kuwa kati ya shilingi 1,500 na 5,000. Hivyo, kufanya mchakato huu mwenyewe unaweza kukusaidia kuokoa pesa nyingi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.